Karibu sana kuitazama Kipepeo Digital TV. Jina langu naitwa Elijah Beyeza, niko hapa jijini Dar es Salaam ambako siku ya leo jeshi la polisi wameandaa tamasha la kuelimisha wananchi namna gani vipi kuzuia ukatili wa kijinsia. Mzungumzaji wa siku ya leo ni katibu tawala wa manispaa ya Kinondoni, anaitwa Bi Stella Msofe. Amezungumza kwamba wananchi wasiogope polisi, kama una tatizo ni bora utoe taarifa jeshi la polisi, kwa sababu kuna kitengo maalum kinachozuia unyanyasaji wa kijinsia. Huyu hapa tumsikilize.
Iko dhana kwamba jeshi la polisi ni adui wa jamii. Mimi naomba niwatoe wasiwasi huo na niwaondoe kwenye dhana hiyo. Jeshi la polisi kazi yake kubwa, ameisema hapa kamanda wetu, ni kulinda raia na mali zake. Unapomlinda raia, nafikiri wote mnafahamu raia ni nani. Raia ni mimi na wewe ambaye umezunguka leo katika eneo hili. Hilo ndio jeshi letu la polisi. Kazi yake ni kulinda raia na mali zake. Watu wengi wanadhani kwamba jeshi la polisi ni pale tu raia anapoibiwa mali basi lenyewe ndio linaingia kufanya kazi. La hasha. Pia linatulinda sisi pamoja na mali ambazo zinatuzunguka. Ni rai kwa wananchi wa wilaya ya Kinondoni, mtoe ushirikiano mkubwa kwa jeshi la polisi, kwa sababu viko vitendo ambavyo jamii yetu inavifanya, lakini jeshi la polisi linapokuja kuomba ushirikiano huwa tunashindwa kutoa ushirikiano huo, tukidhani kwamba jeshi la polisi ni adui. Jeshi letu la polisi sio adui, na ndio maana leo wamekuja na dhana dhahiri ya kuja kutoa elimu ya kazi na mambo mbalimbali yanayofanyika katika jeshi la polisi ili kuonyesha kwamba si adui katika jamii yetu.